Hii mtu kichwa yake ni mzuri.
Kwingineko, mtazamaji, maelfu ya wafugaji katika kaunti ya Samburu wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango wa ugavi wa mifugo wanaostahimili kiangazi. Mpango huo uliotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 umesaidia wenyeji kukabiliana na hali ngumu ya kiangazi, huku ukiimarisha uzalishaji wa maziwa na nyama pamoja na kuinua uchumi wa eneo hilo. Afisa mkuu mtendaji wa idara ya kilimo, ufugaji na uvuvi Moses Lelwata amesema mpango huo ni suluhisho bora la kukabiliana na changamoto za mara kwa mara za ukame zinazowakumba wakazi. Walionufaika na mpango huo wameushukuru uongozi wa kaunti wakisema mifugo hao watakuwa msaada mkubwa na wataimarisha maisha yao pamoja na kuchochea biashara katika eneo hilo.
Naa lele seseni mechomo naa nene elele peishori nabo.
We are trying to improve breeds. We are trying to boost food security for the Samburu people. We've been doing this for the last 4 years. We have now given over 4,000 animals, and it has been amazing. It's been really nice. We want to urge our people, let us really cherish this program. Let us hold to this program. This program will be very beneficial to our farmers.
Ng'ombe itanisaidia na maziwa na iko na nyama, ng'ombe ya breed. Na sijaenda kuomba mtu, nimepewa kwa hiari kwa serikali.
Hiyo ng'ombe yake inatusaidia sana kwa sababu tunakunywa maziwa na tunasomesha watoto akizaa mchao tunauza, tunasomesha watoto.
Hii ng'ombe tunapatiwa ni ng'ombe ya Sawel, na hii ng'ombe inastahimili kila area, ikiwa jua, ikiwa baridi, ina nguvu ya kufanya hiyo, ya kuishi kila pahali. Kwa hivyo ni ng'ombe ya maana sana, tukiweka na njia mzuri itatusaidia.
Bado tukiendelea, mtazamaji.